Hebu niambie mambo manne ambayo wanawake hayawafahamu kutoka kwa wanaume.
Mambo manne ambayo wanawake hawayafahamu kutoka kwa wanaume. Mambo manne. Sawa, jambo la kwanza, mwanaume atakaye kupenda ama atakayevutiwa na wewe kipindi hauonekani vizuri, huyu mwanaume ataendelea kuvutiwa na wewe hata kipindi utakapoonekana vizuri, afu baadaye utakaporudi kuwa huonekani vizuri tena. Sasa kuna tofauti hapa. Kuna mwanaume anaweza akavutiwa na wewe kwa sababu mzuri, umependeza, unavaa vizuri, ngozi nzuri, unajilemba vizuri. Sasa huyu mwanaume kuna mashaka baada ya wewe kubadilika ukawa tena sio mzuri kama wa mwanzo, ukawa tena sio mweupe kama alivyokukuta, ukashindwa tena kuvaa vizuri na kupendeza kama alivyokukuta, mwili wako ukapuputika, shape ile ikaisha, atakukimbia. Na kuna yule mwanaume atakukuta kimbaumbau, afu baadaye ukaja ukanenepa, ukapata mwili mzuri, ukapendeza, ukanawili, akaendelea kukupenda. Huyu mwanaume hata ukirudi tena kule ulipotoka kwa mwembamba, kimbaumbau, upendezi, uvae vizuri, rangi mbaya, huyu mwanaume ataendelea kukupenda. Si umeelewa hilo la kwanza. Na jambo la pili, mwanaume yoyote atakayekuwa tayari mgombane ama akuache kwa sababu umemnyima tendo la ndoa ama unachelewa kujibu meseji zake, huyu mwanaume ana mipango endelevu na wewe ama ana future na wewe, hakutazamii kwa maisha marefu ya baadaye, bali yupo kwako kwa sababu ya lile tendo. Sasa ukimnyima lile tendo, ndio anaona kuna sababu gani ya kuendelea kuwa na wewe wakati yeye yupo na wewe kwa sababu ya hilo tendo. Lakini mwanaume mwenye maono mapana na wewe ama mwenye future na wewe, na maana tendo la ndoa litakuwa ni sehemu tu ya mambo mengi ambayo anataka kufanya na wewe katika maisha yenu ya pamoja. Si ushanielewa? Na jambo la tatu, mwanaume anayekuheshimu, akaongea na wewe vizuri kwa heshima, hata kama pale utakapokosea ama utakapomuuzi ama mtakapogombana, lakini bado atakuwa anaongea na wewe vizuri kwa heshima. Usimuone huyo mwanaume ni mjinga. Unajua ni ngumu sana mwanaume hata akiwa mpole vipi kuongea kwa heshima ama kukuheshimu ikiwa umemuuzi. Ila ukiona mwanaume umemuudhi lakini bado akakuongelea kwa heshima na akaongea nawe vizuri, huyu mwanaume ndio tabia yake alozaliwa nayo. Kwa hiyo ukimchukulia kama ni mjinga au umemweza sana, atakuja kufanya maamuzi magumu ambayo hukutegemea katika namna hiyo hiyo ya upole wake. Maana Yesu utasubiri ile kumuona labda mwanaume wako akikasirika ndio unajua leo mume wangu kasirika, acha na mimi nirudi kuwa mdogo. Lakini mwanaume ataendelea hivyo hivyo na upole wake na atafanya maamuzi kama ya kukushtukiza wewe, hautaamini macho yako. Kwa mwanaume mpole na anakuheshimu, endelea na wewe kumheshimu na kumpa stara zake kabla ya kumfikisha kufanya maamuzi mabaya. Na jambo la nne na la mwisho, ili nataka kulisema hata watoto mlisikie. Mwanaume yoyote anayekuomba picha zako za utupu ama anayekuambia ujishuti video za utupu umtumie yeye, huyo mwanaume yupo kwako kwa sababu ya starehe hiyo, na anakuona kama mtumwa katika namna, na anakuona ni mwanamke mmoja mchafu usiyejiheshimu ambaye unaweza ukafanya vitu vingi vya kipuuzi. Si ushanielewa? Na ndio maana anaweza akakwambia umtumie picha zako za utupu. Na hii imekaa tofauti. Mwanaume mwingine anaweza pia naye akakutumia picha za utupu. Wewe ukaona mbona kanitumia na mimi acha nimtumie. Kumbe ule ni kama mtego, anakutumia ili kukuamsha wewe katika namna ya kumwamini na umtumie zako. Ndio maana wanaume wengi ukiona picha zao zimevuja, basi ujue sura haonekani. Atakutumia picha aoneshi sura yake, anakuonesha tu maumbile yake. Lakini mwanamke akituma picha anaonesha sura nini nini. Mwanaume akikuomba picha hizo, ina maana akakuona wewe ni mwanamke mmoja mchafu na usiyejiheshimu na hana upendo na wewe. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo wanawake wanatakiwa wayafahamu kutoka kwa wanaume. Nadhani hapo nimekutosheleza vizuri.
Shukrani na karibu tena.